Kama vile
Bovu, sina utu uzima na pia sasa sikawa mzee sana sasa hivi.
sio sana bwana, siku akikaa vizuri, shambani anaenda.
Eh. Kweli? Kweli.
Unajua bibi hawezi kukaa bila kwenda kuangalia shamba lake.
Karibuni.
Hapa hamna cha karibu wala nini.
Shikamoni.
Marhaba. Karibuni.
Wewe ulisema Pieri hayupo. Pieri tumemuona, tumekwenda hadi kwake.
Mimi kiukweli kabisa mimi sikujua kama Pieri yuko hapa. Yaani sikujua mimi.
Ninavyotaka vitu vya mwanangu vyote virudi, la sivyo nitampeleka polisi.
Mama,
Lakini mama yetu, mtoto akinyia mkono usiukate. Mimi naomba hayo mambo tutayamaliza sisi. Sawa mama?
Dada, kwani vitu gani na vitu gani?
Atasema yeye mwenyewe.
mimi nilikuwa nataka tu chip na dokumenti zangu tu basi za shule.
We sina simu.
Mama ache bwana, mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo tu basi.
Basi jamani, naombeni. Mimi nitamtafuta Pieri. Pieri nitaongea naye hivyo vitu kama atanipa, basi dada mimi nitakupigia simu uje uchukue. Kweli naombeni jamani, mnisamee mimi.
Mimi ninavyotaka vitu vya mwanangu nawapa siku 2 tu. Kama vijarudishwa hivyo vitu hapa kitaeleweka. Kama polisi au wapi najua mimi.
Kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe.
Umeona dada? Hizi ndio kesi ninazozipata mimi kwa mwanao. Dada, mimi napata shida mimi na huyu mtoto mpaka basi. Yaani huyu mtoto kama mtu anasema sijui mtoto anavyolelewa ndo anavyokuwa. Mimi mwanangu nimemlea kwenye maadili. Lakini sasa hakuna mtoto hata haelewi. Makundi mwanangu yanamuharibu. Dada, kaa na mwanao. Kaa na mwanao umwambie. Labda wewe anaweza akakuelewa.
Kwani kwamba nichoka. Sasa naomba tu nyamaze. Mimi nimefika, tutayamaliza. Tutaongea mimi na wewe na huyo Pele. Tena nataka tuwe wote na yeye awe hapa hapa. Nina uhakika kabisa hatatuelewa ndugu yangu. Usisikitike sana. Mbona yapo kwa kila watu haya, sio sisi tu.
Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa.
Kwa hiyo nile kasalitiwa nini kupenda inatokea vuani au sio?
Hivi wewe unajua nini maana ya mapenzi eh? Unajua mapenzi ni nini? Nakuuliza. Na wewe unajua tulikotoka, mangapi tumepitia, na isitoshe na ujauzito wake.
Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Mapenzi, mapenzi, mapenzi noma, unaanza mdogo mdogo, mwisho unakwama.
Yaani huyo mpenzi wako angekuwa anakupenda, kama kuheshimu, angekupenda, angekulinda. Nataka mazingira kama kwa kupiga chini nini, aliko mazingira wewe yani hakuhitaji. Kama hakuhitaji yani hata ukilia yani bebe hapo anasaidii chochote, kwa hiyo kausha. Unaelewa? Kausha. Alafu hapo tatizo itakuwa sio muuni. Yaani tatizo itakuwa huyo mpumbavu mwenzio. Huyo ndio itakuwa tatizo. Yaani huyo ndio kaenda kuingilia mchezo. Unaelewa hapo? Yaani huyo mpuzi mwenzio ndio kaenda kuingilia mchezo mpaka yote ametokea.
Kwa hiyo kilio chote hicho baada ya mimba hiyo nini mzee kuipiga chini, tatizo kwa huyo mwenzio. Kwa sababu sisi wauni tukipenda tumependa kweli. Na muuni akipenda mzee kapenda. Unaelewa? Hivyo. Sasa sikia. Hiyo sasa kulialia nini kusuliana jao. Oa wewe kausha basi.
Kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa.
Sikiliza. Dogo janja, sio kesi la nini. Chukua mabegi nini ingiza ndani. Sikiliza, wewe ushafika hapa Kiomboi nini tutasongesha.
Jana jirani ameanzisha kasheshe, kamleta demu ndani, kumedemu kicheche. Asubuhi kumekucha, nataka hela, na mchizi anasema yeye ana hela. Dada amegoma, nataka hela, aweze toka kapangile kisela.
Pia mke wangu huwaga ananiambia sana shangazi yangu sio mtu mzuri. Hata majirani pia wananiambiaga shangazi sio mtu mzuri kabisa. Sasa nikaona nije nikuulize mama kama hiyo taarifa wewe unaijua.
Hilo swala shangazi yako huenda ni kweli, ila nachokuomba tu mwanangu, shika ibada, mrudie Mungu wako, na pia vile vile ukae mbali na shangazi yako. Si umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa hapo. Hivi unajua kuwa shangazi alinasa kwenye nyumba ya mzee Anzuruni kule bondeni kule?
We hey! Jamani, si aibu hii? Ndio maana nimekuambia mwanangu, kaa mbali na shangazi yako, sio mtu mzuri yule.
Alafu mama, una taarifa kuwa shangazi anataka kuuza ile nyumba?
We auze nyumba alafu itakuwaje? Yaani hapo sasa anaenda pabaya, hapo sasa akafika mbali. Nikwambie mwanangu, hilo swala wewe liache, mimi nitamfuata huko huko. Mimi nitamfuata huko huko. Yaani tuache mambo mengi. Hilo swala hilo la kusema kuuza nyumba, kwa kweli hapo hapana, hapana. Mimi nitaenda. Hey, haya makubwa haya.
Shangazi yangu tena.
Kiukweli nyumba nimeipenda. It's very conducive environment. Kilichobaki naamini ni process ndogo tu za kufanya transaction pamoja na owners wa hii nyumba, na ni jambo jepesi. Asante kwa kunichagulia nyumba nzuri, nimeipenda sana, na pia sitokuacha mtupu kutokana beautiful house, lazima nikuachie chochote kwa kunichagulia, ili siku nyingine nikihitaji nyumba nyingine fanye kazi kwa umakini kama ulivyofanya hii. Au kuna zaidi?
Sawa bosi wangu, haina shida, tena tukalipia.
Ulisema utakuja, sio? Sasa nimeamua kuja mwenyewe. Ulikuwa unasemaje?
Mtume roho yangu, amapo lilisemwalo lipo. Ehe, naomba uniambie. Kwa nini unataka kuuza nyumba ya mtoto? Eh? Ule ni urisi wake, halafu wewe unataka kuuza ili iweje kwa mfano?
Labda kuna kitu ambacho hukifahamu wewe. Kaka yangu ndo alipambana akafanya kila kitu kupata zile mali na uhuru wa kuchagua nini nifanye, nini niache. Na yule mtoto wangu huna mamlaka naye wewe. Si umenielewa kidogo hapo?
Na mimi nakwambia kabisa, sitoacha kusimamia mali za mtoto wangu mimi, kwa sababu yule mtoto wa ndugu yangu mimi hapa. Kwa hiyo wewe fanya lolote utakalofanya, na ole wako mimi nizurike, kwa sababu wewe unaonekana kabisa wewe ni mgaigai, na ole wako mwanangu mimi azurike kwa chochote kile, utakuja kuniambia.
Naona wewe unauwasha moto, utautafuta pa kuuzimia.
Muone kwanza kibirikizi mkubwa wewe, huna hata haya, tabia zako chafu kama wewe mwenyewe. Pumbavu nini wewe?
Waka mkubwa. Da, katika harakati zangu za kupita pita huko za kusangalai nini, nikakutana na ule chula ule. Ule chula alokutolea namba kule kati kule.
Shamani.
Sasa katika kupita pita zangu nini, nikamchola bwana katika kupita tu hivi. Namuona mtu ule pale. Saa ngapi nisimfuatilie? Nikamfuatilia, nikamfuatilia, akafika sehemu moja kuna nyumba fulani kati huko juu huko. Mwana anaingia, akasema hapa mimi siwezi kwenda peke yangu, lazima nikamforce kwanza kaka mkubwa tumkimbie.
Twenzetu.
That's poa.
Mbona upatikaniki toka tumeachana stendi? Tatizo ni nini? Udugu wangu yaache tu. Yaani tukio tulipoachana pale, nilipofika karibu ya nyumbani tu nilijua kila kitu.
We,
Yaani kwa bahati nzuri nilifuatilia. Yule aloniibia nimefanikiwa kupajua mpaka pale anapoishi.
umefanikiwa? Sasa kwa nini hukumpeleka polisi?
Yaani unajua mimi na polisi wapi na unajua mimi sipendagi mambo mengi. Ila nilichomwambia nipe tu chipu yangu basi, mimi mambo mengine sipendagi.
Pole shoga yangu.
Asante, ndio hivyo changamoto, si unajua. Vipi uko ndugu wangu?
Ah, mambo ni safi.
Vipi uko nyumbani?
Alhamdulillah, yanaendelea tu.
Tena mimi ndio nipo tena, ndo nimeibiwa hivyo. Na
Haya basi shoga yangu, fanya basi hata huo mpango wa kiswaswadu. Ili tuweze hata kuwasiliana na wewe.
ndio nipo kwenye harakati hivyo ya kurenew hiyo laini niiweke, japokuwa tu nipatikane patikane tu na mimi.
Haya basi shoga yangu, ngoja mimi nikuache.
Basi haya, mimi nataka nikuandalie andalie.
Ah, bwana, tutakuja kula siku nyingine. Kwa heri.
Haya bwana, mimi sikusindikizi bwana.
Haya.
Hujanisindikia geti huko.
Haya, sawa.
Oh, kasheshe, nasema leo kasheshe, oh, kasheshe, nasema leo kasheshe, oh, kasheshe, nasema leo kasheshe, oh, kasheshe, nasema leo kasheshe. Jana jila
Ehe. Kuliko ninyi ujio wenu kwenye nyumba ya watu bila taarifa. Aya, mmeingia mngenikuta niko uchi.
Uchi. Uchi ndo ni
Hivi mmefikiria humu ndani jalala eh? Mnaweza mkaingia mkajiokotea kile ambacho mnataka au? Hivi unajua kwanza kama hapa nyumbani kwa mtu. Alafu naomba uwe na ustaarabu. Huo mguu naomba uteremshe. Na kingine naombeni mtoke kwangu kabla sijakasirika, msinitibue. Msinitafute ukorofi. Naombeni muondoke nyumbani kwangu.
wewe. Tumekuja hapa tumepata vyetu. Sawa. Alafu sisi hapa tutaki ngembe ngembe ngelengende ngembende, sisi hatumaindi. Umeelewa vizuri? Sisi tumekuja hapa chagua mawili katika haya matatu. Cha kwanza, ukate kidole kwa kutumia kisu au kwa kutumia hia. Cha pili, funga ndoa na sisi. Yaani maanisha mimi ni kuoe hapa. Hiyo ndio inakuwa faida ya kile ulichokifanya juzi.
Mnawazibu? Eti mmevurugwa? Nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Mnakuja kunitishia? Tafadhalini naombeni muende kabla sijaita polisi.
kasheshe, nasema leo kasheshe, oh, kasheshe, nasema leo kasheshe. Jana jirani ameanzisha kasheshe, kamleta demu ndani, kumedemu kicheche. Asubuhi kumekucha, nataka hela, na mchizi anasema yeye ana hela. Dada amegoma, nataka hela, aweze toka kapangile kisela, na kileta ubishi ataleta usela. Heka heka za uswazi anakunja dera. Jana furani aliniambia ya kwamba mtaa wengi wanaukimbia, mchana jua kali watu wanakuroga. Pia uchochoroni watu wanawakaba.
Anasumbua maneno uongo uongo mtaani kuyasambaza. Oh, kasheshe kasheshe la mtaa, nasema leo kasheshe kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe kasheshe la mtaa, nasema leo kasheshe kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe kasheshe la mtaa, nasema leo kasheshe kasheshe la mtaa.